Kwa majina ni Lydia Kurka, mimi ni mchomaji wa makaa. Hii kazi ya makaa ni kazi ngumu na ni kazi mzuri. Tunaichoma hii makaa tusaidie watoto wetu. Sisi wenyewe tulikuwa tunatarajia tukue walimu, daktari, ni ila tu kufikia hapo tukaanza sasa kufanya hii kazi yetu ili tusaidie watoto wetu. Hii kazi imetusaidia ingawaje iko na changamoto mingi. Hii kazi tulianza 2004 kuchoma hii makaa. Kupata miti ni shida, kutembea msituni msituni inakuanga kazi ngumu, kutafuta kuni ya kuchomea makaa. Unaweza pata mahali pazuri yenye uko na karibu barabara, mahali pengine ni shimo, mahali pengine unachoma makaa unakuta kama umeibiwa, haupati kitu. Hii kazi ni ngumu sana. Ni ile tu tunaona tungeweza tupate pesa tubadilishe hii biashara ikuwe kazi yenye inatusaidia, tusaidie watoto wetu, tusomeshe watoto. Sisi tuko na watoto kwa shule, kuna watoto wenye wamemaliza, kuna wenye hawajamaliza. Ni ile tu kazi haiendi poa, hii kazi ni ngumu. Ni ila tu kufikia hapo mahali tulikuwa tunataka, tukasema tuanze hii kazi yetu kuliko tuende tukae kwa barabara tukiombaomba. Heri tufanye hii kazi yetu, upate ya jioni, upate yenye unalipia watoto yako school fees, unaomba loan unalipa, unalipia watoto wako fees. Ni ile tu shida yenye tuko naye, ni loan yenye unaleta iko na interest mingi, unaamua unawaja, unafanya kazi yako. Hatunanga kazi ingine, hii ndio kazi yetu tu yenye watoto wanaangalia na sisi tunaangalia kwa manyumba zetu, tunaitegemea hapa. Watoto wanaingojea wapate cha kukula, wapate school fees, hata sisi tunapatanga hapa. Ni ile tu nataka nifafanue hii biashara yangu ikue kubwa, na ningepata pesa yenye naweza badilisha hii biashara, nianze na ingine, niende biashara ingine kuliko hii yenye unapata umeibiwa, ingine unapata hakuna kazi, unanunua miti yenye haikurudishii pesa yenye umenunulia, unachoma makaa lakini hakuna pesa, haifikii yenye umetoa, alafu uchome makaa, kitambo utoe itakuwa nusu ya hiyo, sasa utakuwa umeenda hasara.